So nani alifanya uanze comedy?
Comedy.
Juu tunaona pale wasanii ni wengi sana, macomedian wakubwa zaidi. Nani?
Huku Kenya ama?
Of course ni Kenya 254.
254 so far sijaona mwana ni inspire.
Ai. So in short tunajaribu kupuuza nini ya Churchill. Vijana wa Churchill pale.
Sijapuuza mimi, lakini mwenye alini inspire ni Kicheche. Kicheche TZ.
Huyo ni wa nchi gani? TZ. So pale akina Eric Omondi, akina Vinivaite, akina Mamito, akina Unlike of Crazy Kennar, hao wote bado.
Okay, maybe Crazy Kennar basi.
Oh. So yeye ndio wa pili after huyo wa TZ.
Eh, ni wa pili.
Oh. Kuna siku yenye ushaikaa hivi chini ukajiona utafika mahali yao wasanii wakubwa wakubwa wamefika?
Eh, siku mingi sana. Hadi saizi naona hii interview utafika kwenye wako tu, watajionea wao wenyewe.
So unaweza ambia aje Crazy Kennar? Hello guys, welcome or welcome back to this beautiful and awesome YouTube channel. And if you're new here, please, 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 please consider subscribing because a lot of interviews and stories are coming. So guys, niko maeneo maeneo hivi, as you can see the background, na nimekuja kutembelea comedian fulani hivi, na sasa nataka tupige story naye ili tujue mambo iko namna gani. So karibu kwenye channel. So acheni tusikie venye maoni yake yatasema. Vipi vipi kaka?
Hapo poa.
Uko freshi?
Niko fresh kabisa.
First of all before tuanze, naona ruku umepiga. Director, tuingie kwenye ruku pale.
Luku lazima tupige mzee. Pesa muhimu.
Umeiona hiyo?
Ah.
First of all naweza tuambia majina yako ni gani?
Jina ni Tycoon Vapor pale YouTube, hiyo ndo jina natumia ya usanii.
Oh, wow.
Yeah.
So hii luku tuanzie na kiatu ni ya hela ngapi hivi?
Siwezi danganya, hii ni mitumba nilinunua 800.
800.
Yeah.
Na kinyasa pale ni ya how much?
Inheritance, hii ni inheritance.
Ni ya wazazi?
Yeah, ni ya wazazi.
Na suti hii tutaita aje?
Nione kaka ni ya guka.
Hii ni koti. Eh?
Hii ni ya guka yangu.
Ni ya kukako.
Kwa ameniachia ka first born wake.
Na shati
Shati ni ya church.
ni ya church.
Yeah.
By the way, leo ni Sunday wenye wanaochi hii kitu. Na bag ni ya how much?
Hii ndio ya 200,000.
200,000?
Hii ni 200,000.
Hii si ile ya Gikomba pale hivyo ya 200.
Hii nimetoka Canada. Hii ni brand new kutoka imekuja Canada. Hadi nilioda na Jumia.
Oh, Jumia.
Yeah.
Bas, lakini ume market watu na wajalipia, lakini haina shida. So umesema wewe ni umesema wewe ni nani?
Tycoon Vapor.
Oh, nilikuwa nataka kuita Vaipun. Okay. So nimekutafuta juu pale hivyo kwenye channel yako umekuwa ukijituma sana. So first of all unaweza tuambia unafanya content gani pale?
Yangu ni instant comedy.
Oh.
Yeah, si scripted.
Have you Oh, si scripted. So ukisema hivyo ni kitu yenye idea yote tu ikikuingia tu unaenda unapiga content.
Yeah, idea hadi saizi ikiweza kuja naenda napiga content.
Okay.
Yeah.
So the content yenye naonanga mkichapa na vijana nini mabest wako, unataka kuniambia ni kitu tu ampangangi kitu tu?
Okay, ni mimi tuseme mmoja wetu amekama up tuseme na kaidea fulani anaileta kwa meza, tuna expand as in tunaichambua inakuwa refu kiasi. Unajua unaweza ongea tu hivi maneno mawili hivi and then sasa tunaiongezea ongezea inakuwa mingi.
Mingi.
Yeah.
Wow. So content imekuwa ikikupeleka pale aje hiyo comedy yako?
Comedy iko sawa, shida ni mafans bado nikaonaga siwezi ongea hiyo saizi.
Unajua jielezee vizuri kwa maana kwa mafano wangu watakuja kwako ukiwaelezea shida ni gani, lakini usipoelezea hawataja. So unaweza taka sana waelezee vizuri ndio wakuja wakusupport pia.
Okay, for me mafans wako tu sawa, sina shida na wao kabisa. Ni mimi tu nawadelaisha.
Oh.
Yeah.
So ukisema unawadirisha, so what did you mean?
As in naweza kaa hadi 3 months kaa sijaeka video yoyote.
Reason ni gani? Unaweza kuwa uko busy ama content si kitu yenye unapenda?
Okay, for me napenda comedy. And then mi life yangu wenyewe naona kaa yote ni comedy tu. Hadi tu vile nakaanga naona tu ni comedy.
So unajaribu kusema wewe tu ni mfani tu hivi.
Mi Huoni nakaa tu funny?
By the way, ni kweli, kwa maana hata mimi tu naona uko funny. By the way, you are the first comedian in this channel. By the way, thank you very much for accept this interview. So nani alifanya uanze comedy?
Comedy.
Juu tunaona pale wasanii ni wengi sana, macomedian wakubwa zaidi. Nani?
Huku Kenya ama?
Of course ni Kenya 254.
254 so far sijaona mwana ni inspire.
Ai. So in short tunajaribu kupuuza nini ya Churchill. Vijana wa Churchill pale.
Sijapuuza mimi, lakini mwenye alini inspire ni Kicheche. Kicheche.
Huyo ni wa nchi gani?
TZ.
TZ. So pale akina Eric Omondi, akina Vinivaite, akina Mamito, akina Unlike of Crazy Kennar, hao wote bado.
Okay, maybe Crazy Kennar basi.
Oh. So yeye ndio wa pili after huyo wa TZ.
Eh, ni wapili.
Oh. Kuna siku yenye ushaikaa hivi chini ukajiona utafika mahali hao wasanii wakubwa wakubwa wamefika?
Eh, siku mingi sana. Hadi saizi naona hii interview utafika kwenye wako tu, watajionea wao wenyewe.
So unaweza ambia aje Crazy Kennar?
Crazy Kennar, if unaweza nipatia tu content, ka chance hivi tupige content moja na wewe. Kama unanisikia na kama utaona hii video, just accept my inaitwa aje sasa, sijui English mimi.
Yeah, ongea tu Kiswahili, unajua umesema wewe ni mfunny, so tunaelewa dini comedy unafanya.
Okay, nataka hiyo challenge, as in ukuje tufanye kazi pamoja, hivyo tu.
Oh. So utamwambia uko maeneo gani, maybe anakuona na anashindwa sana wewe utapatikana wapi?
Niko Naivasha, Kihoto.
Kihoto.
Eh,
Unaweza mpea namba yako ya simu ama akutafute tu?
nitamtafuta namba siwezi peana saizi. Yeah.
So pale hivyo nikikuangalia naona we ni myoung, unaweza tuambia kama uko soko ama wewe utakangi hiyo maneno?
Sitakangi hiyo maneno, nataka pesa.
Ah, mbona?
Pesa muhimu kuliko mapenzi. Mapenzi ni kuwaste tu time.
So ushaikuwa na mrembo akakukataa ama kuliendanga aje?
Ai, mi sijai kataliwa. Maybe tuachane tu.
Oh. So kuna mademu wanakuja kukutafuta alafu unawalenga?
Mademu kunitafuta, sipendi kutafuta. Unajua kitu inatafutwa. Okay, hadi mi ukitaka kunitafuta huwezi nipata. Maybe nikubali tu kukuwa free hiyo siku.
So that means you are always busy.
Yes, unajua apart from comedy, huwa mi bado na work.
Oh, una hustle tu kimpango.
Yeah.
Na content ikijipa utaendelea kufanya hiyo kazi ama kutendaje?
Ikijipa naandika tu kwa simu, and then siku nitakuwa free naambia majamaa wangu, tunapiga kitu moja kali hapo hivyo.
Oh. Kuna nyakati fulani ushai watu wenye unaactingi nao ukawapigia simu ama ukawatafuta wakakuambia wako busy, kitu kaa hicho?
Yeah, juu wengine wanakuanga kazi, wengine wanakuwa shule, so unapata ni ngumu kupatana. Maybe waambie katikati ya wiki, and then sasa mpange vile mtapatana.
Oh. So which challenges do you face when you do content?
Challenge.
Comedy content.
Lack of support.
To the fans au?
Bado from fans. As in, kujimarket bado inakuwa ngumu. Mi naona tu ni hizo tu.
Hauna challenge ingine kwa hivyo uko na kamera, uko na kila kitu.
Na kamera, kuna rafiki yangu anakuanga nayo. So ananipatia, ananisaidia tu.
Oh, wow.
So sionangi kaa ni big deal.
Oh. So unaweza taka kuambia aje mafans pale hivyo watarajie nini kukua wewe?
So far.
Ongeza sauti kiasi.
Okay, so far nasema munipige support hapo hivyo Tycoon Vapor. Just subscribe, comment anything you wish. Niko ready ku reply leo. Leo napitia hizo comments zenu. Just comment anything. Nitachukua ya advice. Yeah.
Wow. So kuna kitu sitakangi kumaliza interview kaa sijauliza mtu. Kuna vijana wengi sana wako huku mtaa hawana majob, lakini wamekuwa tu wakiingia drugs, wamekuwa wakienda kwa wizi. Na wewe nikidhani sioni kama uko kwa hizo vitu. Unaweza ambia aje vijana wenzako ama wenzetu ili waache hizo vitu wenye ambao wanafanya?
Sasa kijana, unajua akianza kutumia madawa, that means ako na pesa. Hana interest ya vitu zingine, anataka tu kuspend pesa zake.
Lakini si hii kitu nasikia iko hadi ya 30 bob ama 20.
That bob. Kwani umeuza juu?
Ah, mimi husikia tu na watu tu.
Sijui bei. Kwa ulienda kuchunguza bado.
Ah, okay, nitaka tu waongeleshe kidogo.
Okay, sawa, nimeelewa. Okay. Kama unatumia drugs manze, hiyo kitu ni mbaya, itakuwestia tu pesa zako and then you can't be rich. Sijaisikia mtu anatumia madawa akiwa tajiri. Yeah, just stop it.
Oh. So hivyo ndio maoni ya vitu yenye umewaambia.
Alafu vitu ni mingi unaweza fanya. Chukua simu yako, jirecord, unaweza enda viral. As in, tuseme hiyo 30 bob unaweza save kwa wiki, tuseme ni pesa ngapi? 180 to 10.
Eh, around there.
Chukua mahindi hapo, tuseme za 10 10, uza 20 20 ama 30 30, you can make it.
Eh. Kila mtu huanza nini chini alafu naenda juu.
Yeah.
Wow, thank you by the way very much for accepting this channel. So tutarajie nini sana kwa wewe sasa?
Kutarajia kitu so far siwezi wa promise juu bado nikaa nimefungana fungana hivyo, lakini kuanzia next week mtaanza kuniona bado kwa screen.
Wow. So umewaambia channel inaitwaje?
Tycoon Vapor in capital letters ama small letters ukitaka, usiweke full stop ama comma. Tycoon 2 Vapor, alafu ka space Tycoon ka space Vapor. TikTok Tycoon Vapor ama Mori wa Kisii utanipata hapo hivyo.
Eh. Nitawekea hiyo by the way, hiyo jina yako ndio ikuwe rahisi zaidi kumpata. So guys, umesikia vile comedian wetu hapa amesema Tycoon Vapor, mfuate pale hivyo kwenye all social media platform. So guys, thank you very much for watching and I will see you to the next one. Boom.